Kwa heshima, tuko hapa ndio tuweze kusuluhisha.
Kabisa. Vizuri, ndio wazee, panapo wazee paharibiki jambo.
Wewe umepewa maneno yote na ukaambiwa.
Nikaambiwa.
Mimi ndiye nilikuwa kwenye barabara na sitaki kuongea mambo mabaya kuhusu mzee sababu hapa ni kwake. Mimi nilikuwa nataka nyinyi wenyewe msuluhishe, mjue ile njia ambayo mnafaa kufuata. Wewe unataka nini kwake sababu mmefika hapa. Unajua sio vizuri tukae hapa bila kujua kile ambacho tunataka. Yeah.
Kabisa. Mimi ile kitu nahitaji kwa hiyo mzee mwenzangu
Mimi si mzee mwenzako.
Ni kusuluhisha.
Sawa. Mimi si mzee mwenzako, hata kuniita mzee mwenzako.
Kusuluhisha hii maneno, kusuluhisha haya
Na baba na akaabort.
Ulikuwa hapo ama ni story
Acha kuuliza alikuwa, si ni wewe ulisema?
Si wewe mwenyewe ndo uliongea? Kwani umesahau?
Na sasa hata kama niliongea hiyo ni mdomo, wewe ulikuwa.
Si hiyo kitu ilipatikana kwa simu yako na ukakiri?
Sasa mtashinda mkirudia hiyo kitu.
Si
Kwanza yeye anaongea ni kama mtu alikuwa.
Ai, maisha haikuangi hivyo Caro, acha nikuambie.
Anaongea ni kama alikuwa hapa.
Acha mtu atafute rights zake.
Sasa DNA ni ya nini? Mama, una support hiyo kitu? Una support hiyo kitu?
Wewe kuna venye unajua, si umwambie ukweli basi, awachane na DNA.
Hakuna kitu mimi najua. Mtoto si unaonanga anamfanana?
Anamfanana na juu uko na uhakika utakuwa na shida na DNA Caro.
Sasa kwanza mimi nataka niulize swali moja.
Kama ako na pesa si aende basi. Na mi mtoto wangu hafai kudungadungwa. Mtoto wangu asidungadungwe mwili.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Nimeona hapa ile maneno baba Ken ananiambia mnahusika. Na Mkikuyu alisema rwagwicutha rutire ki
Rutire ruo.
rutire ruo. Kijigonga usiseme umeumia. Na wewe wenye maneno ako nayo mumehusika. Ndio baba Ken anasema yeye anataka kufanya DNA ndio ajue mtoto ni wake ama atakaa na Caro ama itakuwa namna gani. Najua alikuwa amekuja kuniambia, nikamwambia hapo hata hakuna kitu ya kuficha. Sasa baba Ken anafanya DNA.
Sasa ni DNA yangu na yeye ama ni ya nini?
Ni DNA yangu na Ken.
Ni yeye na
Ken mgani? Ule mmoja ama kuna mwingine?
Ken mmoja.
Mtoto photocopy yako unataka kufanya DNA?
Si lazima ni confirm.
Hey, guy. Guy.
Sasa kaa saa hizi nitakuamini aje yenyewe Caro?
Unakosa kuniamini, mtoto anakufanana hadi kipua.
Sasa nataka kuuliza
Jehova Ngai. Hii dunia iko na mambo.
swali moja. Kama unataka afanyiwe DNA, lazima sisi tujue.
Surely mtoto
Si ungemchukua na umpeleke afanyiwe DNA.
enda uchukue basi, na mtoto anakufanana, lakini hata hafai kuchukua mtoto wangu bila ruhusa.
Kuna haja gani ya kukuja hapa hivi ati kutuambia mtoto DNA DNA?
Baba Ken amenielezea ako na pesa kidogo, ni pesa anatafutilia.
Ni fadhi.
DNA ni 100K, uko nazo?
Na mtu kukuja kwa mzazi hapo sioni makosa.
Eh?
Kwa nini Caro unabishana mambo ya DNA wewe?
Sio hivyo, ninamwambia ni pesa, ni 100K, mtamchangia. Juu mimi najua bwana yangu hana pesa.
We, achangiwe, anachangiwa na nani? Kwani tuko na harambee ati tumchangie?
Uko na pesa ngapi?
Unaongea aje na wewe?
Ai, mimi mwenyewe.
Ati tumchangie?
Sasa kama akona, anaweza kuwa akona 50,000, apewe 50 basi.
Eh? Hiyo ndio kuna haja hiyo DNA. Sisi hatuna haja nayo.
Hata mi sina haja nayo.
Ashughulike basi yeye mwenyewe. Hakuna kuchajiwa na ai.
Kwa nini wakati DNA inatajwa nyi wote mnaongea hivyo?
Tumchangie nini?
Si yeye amekuja kuongea
Sasa
Ni kama
mambo yenye iko.
kama anataka kufanya
mzae.
Kuna
DNA
Baba Ken,
mtoto ni photocopy, mtoto ni
bado tumsaidie hadi na pesa.
Mbona
photocopy yake.
Baba Ken, ulikuwa unataka aje?
Hakuna DNA inafaa kufanywa. What is wrong here?
Hebu ongea tuambie ulikuwa unataka aje.
Mimi mwenyewe nimekuja hapa nikaambia mama.
After kupotea umeenda ukapewa mambo na tu sweetheart twako, ukapewa, ukadanganywa, ukapata bibi mzuri, alafu ndio sasa hapa unakuja kusema unataka DNA.
Mimi nimekuja at least nijue kama naweza rudiana na Caro. Ndio maana nimesema aje nikuje nifanye DNA na huyo mtoto Ken. Sababu mara ya kwanza si alilala na baba na akaabort.
Ulikuwa hapo ama ni story
Acha kuuliza alikuwa, si ni wewe ulisema?
Si wewe mwenyewe ndo uliongea?
Kwani umesahau?
Na sasa hata kama niliongea hiyo ni udogo, wewe ulikuwa.
Si hiyo kitu ilipatikana kwa simu yako na ukakiri.
Sasa mtashinda mkirudia hiyo kitu. Kwanza yeye anaongea ni kama mtu alikuwa.
Ai, maisha haikuangi hivyo Caro, acha nikuambie.
Anaongea ni kama alikuwa hapa.
Acha mtu atafute rights zake.
Sasa DNA ni ya nini? Mama una support hiyo kitu. Una support hiyo kitu.
Wewe kuna venye unajua, si umwambie ukweli basi, awachane na DNA.
Hakuna kitu mimi najua, mtoto si unaonanga anamfanana.
Anamfanana na juu uko na uhakika utakuwa na shida na DNA Caro.
Sasa kwanza mimi nataka niulize swali moja.
Kama ako na pesa si aende basi. Na mi mtoto wangu hafai kudungadungwa. Mtoto wangu asidungadungwe mwili.
DNA sio lazima ati udungwe dungwe.
Hata nywele asitolewe, hata kucha isichukuliwe, hata nini.
Samaritan, si hao watu wanakuwa wangumu.
Hakuna kitu. Mtoto wangu asiguzwe.
Yeye amekwambia anataka DNA.
Sasa mimi nataka kuuliza hivi.
Amesema yeye ndio aridhike na akuwe na furaha katika boma yake.
Na ni nini imemfanya?
Haezi kaa bila kujua kama mtoto ni wake. Na ninaona ni ukweli.
Sasa niulize.
Juu kama stori ya kwanza
Kweli una support?
Mimi nataka
amesikia
Una
niulize hivi.
mtoto bibi
support?
That's why ndio maana mmetufukuza muongelee mambo ya DNA na pesa.
amelala na baba yake.
Mmepanga mambo hapa mkapika
Hata kama
Kwa hivyo
mkapika.
tumewafukuza si tu
anataka pesa kutoka kwako.
haina shida.
Ati haina shida.
Wacha aende atafute pesa kwenye akipata atakuja.
Nisikie kidogo hivi umepatiana pesa.
Kwani kuna pesa unanipeanga baba Caro?
Nakwambia hata kasijui kama ni zako ama ni zangu, nisisikie kitu kama hiyo.
Ukaimuone oriru ukanjathira mbeca ciakwa.
Mzae, mzae.
Ukanjathira mbeca ciakwa.
Siashughulike na mambo zake. Yeye ndio anataka kujua kama mtoto ni wake ama sio wake. Na yeye nilikwambia aje? Uliniletea maskini hapa. Sasa nataka bado tutoe pesa ya DNA na mtoto ni wake.
Hakuna DNA inafanywa na mtoto ni wake.
Mbona unakataa? Mama Ken, mbona unakataa?
Nakataa. Sasa ekelea pesa hapa, leta pesa tuende saa hii.
Toa pesa, wekelea pesa hapo.
Wekelea do hapa.
Kwani sisi
Leta pesa tuende, leta.
Si mimi mwenyewe nimesema. Si nimeongea na mama.
hatukatai DNA ifanywe.
Okay, Baba Ken.
Mkaongea naye nini?
Baba Ken.
Usitarajie pesa kutoka pande hii.
Wekelea pesa hapa.
Wewe unataka kufanya DNA. Why you consulting your in-laws? Kwa nini unakuja kupata in-laws wako kwanza kuambia unataka kufanya DNA?
La?
Jamii nimekuja at least nifanye hiyo DNA ndo nione ka naweza rudiana bibi.
Na kwa nini ungeenda ufanye tu hiyo DNA? Juu DNA unaweza toa nywele. DNA si lazima utoe damu. Kwa nini ungetoa nywele na uende utafute njia zako za ku...
Na nikakupata ukitoa hako kanywele.
Kwa nini ukuje hapa kujiaibisha? Ama mama amekwambia atakusaidia?
Nitazihesabu.
Ameniuliza niko na pesa ngapi sababu amesema DNA ni expensive sana.
Nimekupata.
Kwani wewe huko unajua?
Unaona?
Wewe uko na pesa ngapi sasa?
Ngoja kwanza, yeye mwenyewe hakuwa anajua.
Usiwahi vuruta mtoto wangu nywele.
Wewe huko unajua?
Mimi mwenyewe niko na 10,000.
Sasa zitakupeleka wapi hizo?
DNA ni 30,000.
Ni ya 100K hosi zenye. Ya 30 ni hizi hosi za uongo.
Wewe ulifanya DNA gani?
Anafaa aende hosi original. Aende akina Aga Khan huko.
Inakuanga 30K.
DNA ni 30,000.
Ni 100K.
Kuna hospitali mingi sana ambazo zinafanya DNA hapa Kenya. Lakini kuna zile ambazo zinakuanga professional in that. So, kama wewe unataka kufanya DNA
Akuje na pesa.
Hata angeziwekelea hapa saa hii.
Asiombaombe, asijaribu kuombaomba pesa.
na kama mama amekwambia atakusupport, ni wewe ukae chini ujipange na ujue vile ambavyo utakavyoenda ufanye nini?
Timamu unamsupport.
Tafanya DNA.
Fanya hiyo DNA.
We?
Pesa atatoa wapi?
Baba Ken, ni nini imekufanya?
Ati mama anamsupport.
Shida, mi hata kitu najiuliza, shida ni pesa ama shida ni DNA yenyewe?
DNA iko sawa. Shida yenye iko ana pesa.
Amekuomba.
Ati?
Amekuomba pesa?
Kwani zenye utampatia umetafuta peke yako? Umetafuta peke yako? Sisi
Tunashikanishanga mikono yangu na yako.
Mtoto wangu.
tumekubaliana mtoto afanywe DNA, lakini baba mtoto mwenye
Tunaenda kudhukuma.
Mi naona venye ametoka akaenda.
anataka hiyo DNA akuje na pesa.
Kwa hivyo ni sawa DNA ifanywe.
Baba
Ifanywe, lakini asichangiwe, akuje na do zake.
ameenda akapata mtu mwingine anamdanganya.
Oh, hiyo ingine hata kama ni 30K si pesa mingi.
Si ndio? Si ameenda akapata mtu anamdanganya, ndio sasa anamwambia hadi huyo mtoto si wako.
Hata nilikuwa nafikiria ni pesa
Si
Akona
mingi kuliko hii.
ndio?
mtu
Na DNA
Mahali
mwingine.
inakuanga 30,000.
analala.
Hmm?
Na kama mama unaweza saidia huyo kijana, msaidie
Juu najua huwezi kaa peke yako.
Nani?
afanye DNA sababu ako na haja.
Anasaidiwa na nini? Sisi tumekula tukashiba, yeye akabaki kusaidiwa na pesa ya kutupa. Mnaenda kujaza pesa hosi na already ni matajiri.
Caro, unasikia mambo ya DNA unatoka unakasirika hivyo juu ya
Ana
Ai,
nini?
Tunakasirika kusikia mwenye anataka DNA na do, ana pesa.
wewe, si tumekula tukashiba tukabakisha apewe 20,000, umesema ni 30.
Sisi wenyewe tumtafutie pesa.
Watu wengine hawajakula wameshiba.
Sasa
Kukula kushiba ni kumaanisha nini Caro?
Hatuna everything we don't, hatuna kila kitu tena unachukua 20,000 pa.
Na umepeleka rogo buku kwa kuchukua pesa uende ni Canada.
Si ndio tunafanya hiyo mambo juu bado
Sasa huyu kijana wako hata
Lakini haujakula
hatujashiba.
sikiza, hata kukushibisha hizi tumbo ni shida.
Tumeshiba.
Wewe ndio uwanga unawafanyia nini?
Ndio maana tuna nini, tunajipanga hivyo.
na wafanyianga nini?
madhe, madhe,
Si budget.
Hey.
Si shopping yao inatokanga kwako.
kuna story nimesikia ukisema ati Caro alikuwa akona logbook ya? Alikuwa anataka kwenda Canada.
Hata unajua baba Ken sijakuambia mambo tangu uende.
Anaenda, si ati kama hajakwambia anakuacha aende. Wewe umsaidii.
Tangu uende mambo ni mingi baba Ken, lakini mi sikuwa hapo.
Baba Ken. Wewe umsaidii.
Lakini anasema hajakula akashiba na ako na mipango ya mapesa yenye ameweka amekopa na logbook.
Sina pesa mam, mimi sijakopa pesa, ni hiyo kitu ilikuwa inisimamie.
Ako na mipango ya Canada.
Niende na nikurudishie.
Hata
Baba Ken, mambo ya Canada
Ningekuwa na hiyo pesa.
mnasumbuanga mtu bure.
haikuhusu mzee nani Baba Ken. Iko hivi. Wewe unataka kufanya DNA. Sababu kubwa ya kusema unataka kufanya DNA ni kwa nini?
Huyu ni spokesman wako mam, si ndio?
Ni hiyo assurance.
Acha kuongelelea.
Insurance. Alafu kisha kuwa sure.
Nikipata ni wangu, nitaweza taka turudiane na familia yangu tukae ni wale.
Na ukipata si wako.
Ai, ni mara hiyo hiyo.
Hakuna shida, watu huachana, utakuwa wa kwanza kuenda. Hata hizo siku
Haya.
Kwa hivyo unajua hii kitu inaleta shida, si pesa ati kwenye atatoa.
tumekaa peke yetu. Hata tukiweza kukaa peke yetu, unaona umetupata tuko hai.
Hana pesa. Huyu si mudhokomi.
Ukitega usikie, usikilize, ukisikiliza maneno, shida ni DNA si pesa.
Huyu si mudhokomi.
Hiyo ndio inamuuma.
Hata kitu imetuweka na yeye pamoja, kama sio mamu kutusaidia.
Ni yako katoto. Ni yako katoto.
Si katoto. Unajua wanawake wengi wakiolewa wakiona unawakulisha shida wanapotea. Mi kitu hata imeniweka na wewe, si unajua ni mama anatusupport sana. Unichukue uniweke hapo na njaa unafikiria tungekaanisha. So hata ukipata si wako, unaweza enda venye hata ulikuwa umeshaenda. Hapa hatuta force mambo.
Hata kwa sasa hata mko na yeye kwa sasa.
Umesikia kwingine mimi ni mzuri,
Akujangi.
Alafu
kwingine mimi ni mubaya.
Si ulisema unatufanyianga shopping chakula ya tumbo. Na tulikuwa tunataka uendeleze hivyo hadi utupe a piece of land. We can build my house, si our house juu ni man ni yeye anafaa kutafuta pesa, man wa DNA. DNA mnataka Ken
Mama Ken.
wewe ulienda kutafuta maskini ukaleta kwa familia yetu.
afanyiwe DNA. Acha kumuita maskini baba,
Mama Ken.
Mnaishingi pamoja hivi?
si hata wewe uliolewa ukiwa mama akikuchukua ulikuwa aje?
Hebu muulize amefika hapo juu ya nani?
Caro na nani baba Ken.
Haya.
Mimi niko na swali moja. Nani Mama Caro.
Tena mwana nyota.
Niko na swali tu moja. Bwanako Caro, mmekaa chini mkaongea kuhusu ya mambo hiyo DNA?
Hawajaongea. Si unaona baada waongea na yeye amekuja kuambia mama yake.
Hatujaongea. Amekuja hapa ni kama ni last born kwao. Unajua ma last born ni wa mama. Sasa ma last born wanatakanga, oh babe, yeah babe, ulinikosea abembelezwe. Na wakubembelezana na yeye hakuna. Sasa ndio amekuja direct kwa mama. Juu alijua mi hata akikuja sitambembeleza.
Unajua kwa nini sikuja kuongea na wewe? Sababu already tulikuwa umeshanikosea.
Nilikukosea. Mimi si ni mimi mwanamke wa kwanza Kenya mzima kukukosea.
Ulinikosea.
Zile ndoa ziko zinaenda honey and milk, zinaenda nywele, si ndio? Zinaenda vrrr, zinanyororoka tu, si ndio?
Si kama mnakaa vizuri bila kelele, mtakaa tu vizuri.
Ni sawa, enda hata ukwe, hata ukituacha mwenye utapata Angel Jose.
Na brother yako anasemaje kuhusu DNA?
Ba.
Uliambia watu wa kwenu unataka kufanya DNA?
Nilimwambia ndio akatoka akarudi nyumbani.
Alikasirika ama ni alichukuliaje hilo jambo?
Yeye mwenyewe alisema kama unaona bibi amelala na baba, hiyo ni ngumu. Sababu ule ilikuwa mara ya kwanza, je, huyu mtoto ati uko sure?
Na sasa ukaona ni vizuri ukuja kwa kule ambapo umetoa msichana ukasema unakuja kuomba pesa ya kufanya DNA.
Hata ungepewa na brother yako pesa.
Si ni kukosa adabu.
Si nimekwambia last born wanakuanga hivyo.
Kukosa adabu.
Najua ndugu yangu yeye siwezi taka kumsumbua hata kama
Yaani wewe mwenyewe umeangalia umeona tuko na pesa mingi
Huyu mamu ndiye wa kusumbua, mama
Mimi
sana
yangu ndiye unataka kusumbua.
sioni ikiwa na makosa Samaritan.
mpaka ya kutupa tupa ovyo ovyo.
Wewe utamsupport
Unakuja tu.
Umeona tu
afanye DNA.
Naweza msupport.
kashimo mahali unaweza toa pesa.
Ati utamsupport mam?
Mzae hapana, si ati hivyo.
Sababu
Sio hivyo ni
Mama amesema
mimi
nini?
atamsupport.
kama ile vitu zingine nawasaidia.
Mbona fanyeni hivi? Wewe fanyeni hivi.
Kwani kulea mtoto ni shilingi 2?
Hakuna shida. Eh?
Mama amesema atawasupport afanye DNA.
Nimewashikilia kutoka hospitali, kutoka wapi?
Wasapotini.
Hata mimi nitataka kujua ukweli, kwa sababu hii side ingine ninataka kujua tumefikishana wapi.
Nyinyi mtajua. Mtajua hamjui.
Caro akisikia DNA
Hiyo inauma watu hivyo.
Na mtoto akikosekana, kama saa hii niseme mtoto hayuko home, utafanya?
Ile pesa natumianga hapa hawa kuwalisha na kuwaweka vizuri si shilingi 2.
Kwa wapi si ulikuwa naye?
Ni mtoto mgani anafanyiwa DNA? Sasa labda achukue socks
Hata nilikuwa nafikiria ni pesa mingi.
Mam, DNA ni 30,000.
ama kofia ya mtoto juu mtoto hayuko.
Anajua mahali inaweza fanyika. Okay, hiyo pesa si mtoto wako.
Mtoto atatolewa wapi? Ako wapi?
Okay, wewe hutaki afanye DNA?
Hakuna mtoto anaenda kumchukua wapi? Huyo mtoto mpaka hii kesi iishe. Mtu asiwahi ingia kwangu, sitaki mgeni kwangu na sitaki kuona mtu na mtoto wangu. Full stop.
Si huko ni kwangu. Si ni huko ni kwangu.
Hakuna, hautaingia hiyo nyumba, utarudi kwenye umetoka.
Ni kwako na uyuko. Ngoja, anasema ni kwake, umelala wapi?
Hakuna mtoto hakuna mtu anaingia kwangu.
Si ni kwangu huko bado.
Si kwako jua huko.
Mama, hata wewe hautaingia mpaka hii kesi iishe. Hivyo, hii mambo yote iishe. Na mimi nimalize nitoke na mtoto wangu niende.
Ah?
Hata wewe usikuje.
Mimi nakujia, namkujia.
Hakuna mtoto unachukua.
Utaona sinamkujia.
Mbona unamkujia na unataka kumfanyia hata waionekana nje hivi ngo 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 ngo. Hakuna mtoto anachukuliwa na hakuna DNA inafanywa. Full stop.
Na unajua huwezi force.
Mbona unakataa?
Si mtoto ni wangu. Mimi I have the right to refuse. Ni mimi saa hii niko naye, wewe ulipotea, unajua amekula nini hizo siku ameenda, umeenda. Unajua kama ako ama hayuko.
Si ninakwambia kuna maneno.
Hapa kuna shida.
Pesa si pesa ilikuwa na shida.
Hakuna DNA inafanywa.
Sasa mtoto hatapatikana.
Mtoto hayuko.
Kuna mambo na mambo.
Sasa umeamua ufiche mtoto.
Sijaficha mtoto ako home, lakini huko hautaingia.
So hutaki afanye DNA in short.
Ndio Kenya anajaribu kuileta.
Haya.
Si hata nyinyi mnaweza fanya DNA. Si unaweza fanya na nywele yako, uende ufanye, ukuje tulinganishe nywele yako na ya mtoto.
Ma'am.
Haifanyangu hivyo.
Hao wakiwahi elewana uniambie. Wakiwahi sikizana hiyo mambo ya DNA ikiwahi kubalika, akubaliwe kuchukua mtoto. Mtoto unachukua tu kwa nywele kidogo, maneno yote inaisha.
Anachukua mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Kama yeye anataka, kwa nini unamkataza kufanya DNA?
Mko na jokes.
Sasa kufanya DNA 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 na hata ana chochote.
Mko na jokes.
Unaona hata saa zile wanatukanananga hapa.
Na mkimpeleka mkienda hiyo DNA
Mama Ken.
Unaona hata saa zile
lazima nihakikishe nijue huyu jamaa ametoa hizo pesa wapi.
kuna ile siri main. Kuna ile siri main katikati ya huyu na
Unaficha.
Na nani?
huyu.
Hiyo ni kweli, hata inaonekana.
Hapo kuna kitu nimeshika tu, mkiona tu ni mchezo. Mnaona tu ni mchezo.
Wewe na wewe mnakataa DNA, mzee na mtoto mnakataa
Umeshika nini?
Mnajifanyanga hapa ati mnakosana, mnatukanana,
DNA.
Mimi nasema akuje na pesa, akuje na pesa DNA ifanyiwe.
mnaingiliana, lakini nimeshika. Nimeshika.
Lakini si ati tumchangie sisi.
Unajua hata saa hii angekuwa na hiyo pesa saa hii
Nimeshika.
Kwani ni wetu?
ningeenda niwaletee mtoto, lakini juu hauna endelea kukosa. Hakuna DNA inafanywa, labda ukuje na sijui utapitia wapi. Juu sifungulii mtu.
Na Caro ndona ta ngũgũtigĩra mũthuri.
Sifungulii mtu kwangu.
Ndona rĩrĩ.
Sifungulii mtu.
Nitakuachia.
Nitakuwa na mabwana wangapi? Huyu ashaniacha.
Nitakuachia.
Hata
Wewe Caro, mkisikizana na bwana wako mambo ya DNA uniambie.
hakuna tunasikizana wea.
Baba nani nisaidie na microphone yangu tafadhali. Me, I want to go.
Simesikia hakuna kesi ya mtoto tena.
Wacha Samaritan nikufikishe hapo.
Mko na jokes
Baba Ken.
sana. Mna jokes sana.
Juu ulikuwa umekuja juu yangu, tutoke nikusindikize sababu.
Mimi mkisikizana ni sawa,
Endeni hivyo tu venye mlikuwa.
He.
msiposikizana well and good.
There is nothing we are sorting here.
Hivyo tu ndio naweza waambia.
Okay.
Hakuna DNA inaendelea.
Okay.
Je, amekuja anasema anataka DNA, wewe hutaki na wewe hutaki.
Sikumtafuta.
Ni kumaanisha kuna kitu ficha hapa.
Kuna why
Sindikisha benteni yako.
Kuna siri ndani.
do you want to torment my kid?
Mzee unaniita mimi Benten ya mama?
Kwani
Huyu ni
We, ndio
mnanitaka
mama yangu.
Kuna siri
Wacha kuniita
hiyo benteni
ndani.
Benten.
yako.
Hata uja
toa nywele
Mother ni ndata hivyo.
hiyo ni kutoshanisha nini?
wewe.
Nini?
Ona
Kifo na ndoto. Cha kushida ukileta nini?
Tuthi uigure mama.
Kuruka story. Hiyo mambo unataka kusema, hiyo haiwezi ingia na haileti.
Uko sure? Hiyo hata
Hatujawahi fika hapa.
Hebu nitazame vizuri.
Hatujawahi fika hapa.
nakutazama na ninamtazama bado.
Sitaki kuwa better than this.
Na hata unanijua.
Hebu toa kofia
Nimekuwa tu na
Mama,
nione.
heshima sana.
twende nifungulie tukuje hivi.
Hebu toa kwanza kofia nione hiyo kichwa yako.
Jesse, twende.
Endeni.
Hebu tuende baba Ken.
Love that Show me. I cannot take it for granted. Love that you show